Bariki, imba bariki jina la Bwana, imba bariki jina la Bwana, imba tukuza, sifu tukuza, tukuza jina lake Bwana wa majeshi, tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Sijaona mkichezea Mungu wa mwanzilishi. Chezea Bwana. Chezea jina lake Bwana wa majeshi. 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 Chezea. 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 Chezea jina lake Bwana wa majeshi. Chezea jina lake Bwana wa majeshi. Chezea jina lake Bwana wa majeshi. Oh, chezea. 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 Chezea jina lake Bwana wa majeshi. Music. Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Sema Baba,
Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Baba naomba katika maisha yangu Baba naomba.
Kwa sababu mimi nina dhambi.
I'm not being healed because I'm a sinner.
Watu wananyamaza, wamama wazee, mna dhambi.
And the ladies were so quiet because those were new things to them.
Maana mambo mageni kwao. Mwaniombea hapa siponi kwa sababu mimi nilifanya maovu.
You are praying for me, I'm not getting healed because I did evil.
Tulienda kuchunga michele, mipunga isiliwe na ndege, na tulikuwa ndugu moja, tulienda mitoni, na yale yote ambayo ni ya wawili mimi nayanena wazi
I went for hunting and did all those things. And we were brothers. We went to the river. And all those that were for two, I talked openly before everyone because of loving so much.
mbele za watu wote kwa kule kupenda sana. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana mwaniombea siponi, maana mimi ni mwenye dhambi, Mungu anisamehe.
That's why you're praying for me. I'm not getting healed because I'm a sinner. May God forgive me while I'm crying.
Huku machozi yananitoka huku, nasikia uvivio kule ndani.
I feel so much strength.
Sasa washirika wanashangaa, na huyo kijana injili amepata wapi?
And the followers were amazed, where has he got all this gospel?
Mimi niliposikia kwamba dhambi ni wawili mkipatana uungame, Bwana alinijalia kupenda, sikuchukizwa.
When I heard that you confess two of you, the Lord enabled me to love and not to be offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikapata uwezo wa kusema kweli kutoka huko kwetu.
And I was enabled to say the truth.
Ndio pastor akaniuliza siku moja, we kijana, injili hii uliipata wapi?
Then the pastor asked me one day, where did you get this gospel from?
Kamwambia yuko mtu Mariakani anaitwa Elisha, naomba tumuite hapa kwetu aje atuhubirie angaa siku moja.
I told him there is someone in Mariakani called Elisha. I'm asking for you to bring him here to preach for us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema namjua huyo mimi.
He says, I know him very well.
Namjua.
I know him.
Amen.
Amen.
Sasa neno kupenda, uko humu wachukizwa wapi?
So the word loving, you are here being offended.
Uko humu wakwazwa wapi?
What are you being offended with?
Vijana mko humu, Mungu anataka awape kazi, awape mema.
Young men, you are here, God wants to give you good.
Kuna ushuhuda mwingi mtakuja sikia Pasaka hapa.
There are so many testimonies that you're going to hear.
Vijana wengi wanashuhudia huko wamepata kazi, wengine walikuwa na haja ya kwenda ng'ambo, Mungu amewafanyia milango baada ya maombi ya Pasaka hapa.
So many young men are testifying that some wanted to go to abroad and they have gone after the prayers during the Easter because they were unable to believe.
Maana walijaliwa kuamini, walijaliwa kuamini, walijaliwa kuamini, walijaliwa kuamini, walijaliwa kuamini, walijaliwa kupenda, walijaliwa kupokea, walijaliwa kupokea.
They were unable to believe. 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 Enabled to receive. To enable to receive.
Na ninyi mko hapa mmejaa siasa, siasa, siasa ya kujua mambo ya kanisa.
And you are here with a lot of politics about the church.
Siasa itawaokoa nini hapa?
How will it save you?
Amen.
Amen.
Shetani amewapa kuchukizwa kila neno, kila neno la kanisa.
The devil has made you be offended.
Mtaokoka lini? Mtapata nini?
When will you be saved?
Tani mmoja jana amenipigia simu jana.
There is one who has called me yesterday.
Wewe ni nani? Anasema mimi.
He says, I am.
Jana anasema yuko wapi huko bara huko. Anasema siku nyingi mimi nimetaka visa ya kwenda ng'ambo,
He says, so many days I've really wanted to go to abroad,
lakini mambo yalikuwa yanazuilika kila wakati.
but so many things were not working out.
Lakini maombi ya Pasaka nikaamini.
But during the prayers, during the Christmas, he believed.
Maombi ya Pasaka nikaamini. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi nimepata kazi kubwa, tena kazi hiyo ina njia za kwenda kusomea nje zaidi na zaidi.
He says, I've now got a good job, and that work has enabled me to go be educated abroad.
Maana ulipoomba Pasaka
Because when you prayed during the Easter,
nilipokea na nikaamini.
I received and I believed.
Akasema nitakuja Pasaka nishuhudie.
He said, I'll come to Easter and testify.
Nikamwambia njoo.
I told him, you come.
Na ni kijana kama wewe uliye hapa wewe.
And he's just a young man like you who is here.
Na ni msichana kama wewe uliye hapa wewe.
And he's a lady like you who is here.
Wewe uliye ndani kabisa ya safina humo ndani humo.
You who is in the ark.
Haleluya.
Hallelujah.